Mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji wetu, karibu tena tuendelee kuhabarishana habari pamoja na matukio mbalimbali yaliyojiri na yanayoendelea kujiri hapa ndani, lakini pia na nje ya mipaka ya taifa letu pendwa kabisa la Tanzania. Muda huu katika meza yetu ya habari tumepokea barua iliyoandikwa na M23 moja kwa moja kutokea mjini Goma nchini DRC. M23 wameandika vitu vingi sana ndani ya barua hii, lakini kubwa zaidi wamevitaka vikosi vya SAMIDRC viondoke nchini Kongo. Kama unavyojua, ndani ya SAMIDRC limo jeshi la Afrika ya Kusini, yani SANDF, lakini pia limo jeshi la Tanzania, yani JWTZ na kadhalika. Hivyo M23 imevitaka vikosi vyote vya SAMIDRC kuondoka nchini humo na kuheshimu roho ya Dar es Salaam nchini Tanzania. Moja kwa moja ninakwenda kukusomea barua hiyo ambayo imeandikwa kwa lugha ya Kiingereza na Kifaransa. Ninakusomea barua hiyo kwa lugha ya Kiswahili bila kuacha hata doti mpaka mwisho. Kikubwa, sikiliza kwa umakini wa hali ya juu kuhusu barua hii ya M23 ili upate kufahamu, kujua na kuelewa kinachoendelea kufuatia sintofahamu zinazoendelea huko nchini Kongo. Barua hii imeandikwa siku ya tarehe 11 ya mwezi Februari na mwaka huu wa 2025 mjini Goma. Hivi ndivyo ambavyo barua hiyo inasomeka. Mimi ninakwenda kunukuu. Sikiliza hapa. Muungano wa Mto Kongo, watu umoja, heshima na ustawi. Taarifa rasmi ya Februari 11 mwaka wa 2025. Muungano wa Mto Kongo AFC na M23 unapokea kwa furaha hitimisho la mkutano wa pamoja wa EAC na SADC uliofanyika Dar es Salaam tarehe 8 Februari mwaka huu wa 2025. Kwa hasa AFC na M23 nakubaliana kikamilifu kwamba ni kupitia mazungumzo na suluhu za kisiasa tu ndipo mgogoro wa aina mbalimbali nchini mwetu utaweza kutatuliwa. Kwa roho hii, AFC na M23 ilitangaza kusitisha mapigano kwa upande mmoja tarehe 4 Februari mwaka huu wa 2025 ili kuunda mazingira ya kufaa kwa mazungumzo. AFC na M23 inatamani kusikika na kuhakikisha kuwa sababu za msingi za migogoro zinashughulikiwa. Ili kufikia hili, AFC na M23 imeanzisha mashauriano ya kina na nguvu za kisiasa na kijamii zinazoshabikia mabadiliko ili kuongoza mazungumzo hayo kuelekea mageuzi muhimu ya utawala. Hata hivyo, AFC na M23 inashangazwa na taarifa iliyotolewa tarehe 10 Februari mwaka huu wa 2025 na waziri wa mahusiano ya kimataifa na ushirikiano wa Afrika ya Kusini. Waziri alijaribu kuwadanganya watazamaji wa ndani na wa kimataifa kuhusu hali ilivyo katika mji wa Goma. Goma haikuchukuliwa na makundi 150 ya silaha. Badala yake, Goma na maeneo ya jirani yameachiliwa na kuimarishwa na AFC na M23. Utekelezaji wa maazimio ya mkutano wa Dar es Salaam nchini Tanzania kuhusu Goma lazima ujadiliwe na kukubaliana na AFC na M23. Hivi sasa masuala ya kiufundi ikiwemo mabomu yasiyolipuka na uharibifu wa njia ya ndege yanazuia kufunguliwa kwa uwanja wa ndege wa kimataifa wa Goma. Hata hivyo, usafiri wa barabara na maziwa unaendelea kufanya kazi, hivyo inatakiwa kuwa vikosi vya SAMIDRC vitumie njia zilizopo kwa ajili ya kuondoka. Narudia hapa kwa faida yako ndugu mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji wetu. Hivyo inatakiwa kuwa vikosi vya SAMIDRC vitumie njia zilizopo kwa ajili ya kuondoka, ambapo M23 imesema kuwa usafiri wa barabara na maziwa unaendelea kufanya kazi, hivyo inatakiwa kuwa vikosi vya SAMIDRC vitumie njia zilizopo kwa ajili ya kuondoka, ambapo nafahamu ya kwamba uwanja wa ndege wa Goma wa kimataifa bado haujaanza kufanya kazi kwa mujibu wa AFC. AFC na M23 pia inahisi wasiwasi kuwa vikosi vya FARDC yani FARDC na vinavyoshirikiana na vikosi vya ulinzi vya taifa la Burundi yani BNDF vinafanya kujilimbikiza kijeshi ambalo ikiwa halitadhibitiwa linaweza kusababisha upya wa mapigano katika mipaka yote. Tumejua kwa kuaminika kuhusu kuimarishwa kwa vikosi vya FARDC na Burundian ambavyo vinapanga kuanzisha mashambulizi kwenye maeneo yaliyoachiliwa yenye watu wengi ya Kalehe na Nyabibwe. Mashambulizi haya yatachochea kisasi kisichoweza kuzuiwa. Msisitizo wa utawala wa Kinshasa kuhusu njia ya kijeshi unaendelea kuchelewesha mgogoro. Tunatarajia kwamba Burundi na mataifa wanachama wa SADC watachukua hatua za kuleta amani nchini DRC kwa kuhakikisha kuondolewa kwa haraka na bila masharti kwa vikosi vya SAMIDRC na BNDF. Tunawaomba nchi hizi kuheshimu na kutunza roho ya Dar es Salaam nchini Tanzania. Barua hii imeandikwa rasmi siku ya tarehe 11 ya mwezi huu wa pili na mwaka huu wa 2025 moja kwa moja kutokea mji wa Goma. Sasa hiyo ni version ya Kiingereza na mimi nimetafsiri kwa Kiswahili. Nadhani umenipata vyema kabisa ndugu mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji wetu. Sasa kwa faida ya wengi ama wengine ambao hawafahamu lugha ya Kiswahili, hebu niwasomee barua hii kwa lugha ya Kiingereza ili kusudi na wao pia waweze kupata kujua, kufahamu na kuelewa kilichoandikwa na M23. Ninanukuu hapa barua hii kwa lugha ya Kiingereza. Alliance Fleuve Congo, People Uni Digni et Prospere, official communique of February 11th, 2025. The Alliance Fleuve Congo AFC OM23 welcomes the conclusions of the joint EAC and SADC summit held in Dar es Salaam, Tanzania on February 8th, 2025. In particular, the AFC and M23 fully agrees that only dialogue and political solutions can resolve the multifaceted crisis in our country. In this spirit, the AFC and M23 declared a unilateral ceasefire on February 4th, 2025 to create conducive environment for dialogue. The AFC and M23 is eager to have its voice heard and to ensure that the root causes of the conflicts are addressed. To this end, the AFC and M23 has engaged in broad consultation with like-minded political and social forces to steer the expected dialogue toward meaningful governance reforms. However, the AFC and M23 is surprised by the statement made on February 10th, 2025 by the Minister of International Relations and Cooperation of South Africa. The minister attempted to mislead both local and international audiences regarding the situation in Goma. Goma was not taken over by 150 armed groups. Rather, Goma and its surrounding areas have been liberated and secured by the AFC and M23. The implementation of the Dar es Salaam Tanzania Summit resolutions concerning Goma must be discussed and agreed upon with the AFC and M23. At present, technical issues including unexploded ordnance and damage to the runway are preventing the reopening of Goma International Airport. However, road and lake transportation remains operational. The SAMIDRC forces are therefore requested to use the available routes for their withdrawal. The AFC and M23 is also concerned that the FARDC and its Burundi National Defense Forces, meaning BNDF allies, are engaging in a military build-up which, if left unchecked, could lead to a resumption of hostilities on all fronts. We are reliable informed about FARDC And Burundian reinforcements which are planning to launch attacks on the populated liberated areas of Kalehe and Nyabibwe. Such attacks will provoke a decisive retaliation. The Kinshasa regime's insistence on a military approach is only prolonging the crisis. We expect Burundi and SADC members states to contribute to peace in the DRC by ensuring the immediate and unconditional withdrawal of SAMIDRC and BNDF forces. We call upon these countries to honor and uphold the spirit of Dar es Salaam, Tanzania. Hivyo ndivyo mambo yamekuwa na hivi ndivyo ambavyo barua hii ya M23 imeandikwa. Mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji wetu, kuhusiana na barua hii ya M23 muda huu, wewe ni upi mtazamo wako na maoni yako? Share mtazamo wako na maoni yako nasi hapo chini kwenye upande wa comment. Hii ni Habari Kiganjani. Endelea kusubscribe, endelea kukaa karibu nasi kwa habari zaidi.